Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bil ma'ruf. Dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Dhalikum azka lakum wa atharu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Na mnapoacha wake, wa idha talaqtumun nisaa, na mnapoaacha wake, fabalaghna ajalahunna, ukatimia muda wao wa eda, yani talaka ikatuka, ndoa ikawa imevunjika. Fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, musiwagomee hawa wanawake kurudiana tena na waume zao waliowaacha. Idha taradau bainahum, ikiwa wenyewe wesharidhiana, msiwakatalie, msiwakomalie kurudiana na waume zao ikiwa wesharidhiana baina yao, bil maarufi, kwa wema. Dhalika yu'adhu bihi, haya anawaidhiwa kwayo, man kana minkum, yule ambaye miongoni mwenu waumini, yu'minu billahi wal yawmil akhir, anamuamini Allah na anaamini kuwa kuna siku ya mwisho. Mawaidha haya yatamuhusu yule ambaye miongoni mwenu anamuamini Allah na anajua kuna siku ya mwisho, asipuuze agizo hili. Dhalikum azka lakum wa atharu, nyinyi kufuata hukumu hii ni utakasifu zaidi kwenu wa kijamii na ndiyo usafi wa tabia. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua zaidi na nyinyi hamjui. Kwa hiyo fateni maagizo ya yule anayejua, msifate rai zenu na matashi yenu. Tuliishia hapa katika darsa iliyopita. Kwa ujumla, aya hizi zilizozungumzia talaka na rejea, Shekhe anasema hapa kuna faida moja tunajifunza. Faida tunayojifunza ni kwamba qala al-Imamu al-Fakhru, amesema Imamu Fakhru Razi, alhikmatu fi ithbati haqqi raj'ati, hikma inayopatikanwa katika kuthibitisha haki ya mume kumrejea mkewe. Yani kwa nini Allah akasema at-talaqu marratani? Kwa nini ile moja isiwe imetosha? Ukishamwacha ndo basi. Kuna hikma gani kupewa fursa mume ya kumrejea mkewe? Sheikh Fakhru Razi yeye rai yake anasema anna al-insana, hakika ya mwanadamu, maadama maa sahibihi, kwa muda wote ambao atakaa na mwenziwe, la yadri, huwa hajui. Huyu mwanadamu anayeishi na mwenziwe Anaweza akafanya mchezo wake, maskhara yake, akawa hajui yeye mwenyewe hajui awe ni mume au awe mke, lakini anaweza kukaa na mwenziwe akawa hajui hal tashuqu alaihi almufaraqatu au la. Je, kufarakana na huyu mwenziwe kutakuwa kugumu kwake au ni kwepesi tu? Yani yanatokea katika jamii, nimekuacha talaka zote tatu, kama hizi watazihesabu ni moja na hizi mbili chukua nyongeza, hii kampe baba yako, hii kampe mama yako, na hii shangazi yako, na hii nani. Kakurupuka tu. Halafu akishaachika, akimkuta huko maeneo anazungumza na mtu, sasa ule unaongea naye nani? Wewe si ushaniacha, inakuhusu nini? Sije nikakuona na mwanamume. Sasa itakuwaje? Halafu hatoki nyumbani, anawahesabu waloingia na wakatoka, bado roho yake ipo na keshaacha talaka zote. Alipokuwa anaye hakuona athari ya jeuri yake ya kutamka matamko ya talaka kumwacha. Alipokwisha kuondoka ndo akaona umuhimu wake. Nafahamu eh? Sasa Sheikh Fakhr Razi anasema rai yake, mtu akikaa na mwenziwe huwa hajafahamu bado kwa muda wote ambao kakaa naye, je, anaweza kufarikiana naye au haiwezekani? Anaweza kumkosa au hawezi kumkosa? Huwa hajui mtu. Fa idha faraqahu, pale akishatengana naye, akishafarakana naye, fa indahu dhalika yadhharu, pale ndipo inapodhihiri kwake kwamba siwezi kumkosa fulani, fulani ni mtu mwema, fulani ni muhimu kwangu. Anajua umuhimu wake baada ya kumkosa. Falau jaala Allahu at-talqata alwahidata, kama Allah angelijalia talaka ikitoka moja ndo basi, mani'atan min arrujui, ikitoka moja inamzuia mume kurejea mke wake, la azumat almashaqqatu ala linsani, mashaka yangekuwa makubwa kwa mwanadamu, angeteseka sana mwanadamu. Idh, kwa sababu kad tadhharu almahabbatu ba'da almufaraqa, mapenzi hasa hudhihiri baada ya watu kutengana. Pale ndo unapokuja umuhimu wa mwenziwe aliyemkosa. Ndio maana Allah akaweka sharia ya eda, mwanamke asitoke nyumbani kwake, abakie humo kwa kipindi chote cha eda, mume amhudumie bado mke wake huyu. Chote ni kipindi cha kujipima, wanaweza kufarakana au hawawezi. Seriously, kama hawatakani, kipindi hichi kinatosha kujipima. Wanaachia tu eda inaisha, kila mmoja anachukua time yake. Lakini kwa awali, kwa zoezi la mwanzo, mtu anakuwa hajajua bado uzito wa kutengana na mwenziwe. Thumma lamma kana kamalu at-tajruba, halafu kwa sababu uzoefu uliokamilika, la yuhsalu bilmarrati alwahida, haupatikanwi kwa mara moja. Yani experience ya jambo haidhihiri kwa mara moja tu, lazima iwe mara moja irudie tena, mtu ndo anapata experience, anakuwa na uzoefu wa jambo. Kwa sababu uzoefu haupatikani kwa mara moja, athbata taala, ndo maana akathibitisha Allah mtukufu haqa almurajaati marrataini, haki ya mume kumrejea mke wake ni mara mbili. Imetoka moja, alafu wakajidiriki wakarudiana, hiyo bado haijatosha kuwa ni uzoefu kwao. Ikitoka ya pili, ana haki ya kurejea mume mke wake. Sasa baada ya mara mbili asifanye mazoea tena, ikitoka ndo imetoka. Ndio hikma ya kupewa mara mbili. Wa hadha yadullu ala kamali rahmatihi taala, hukumu hii inaonyesha dalili za ukamilifu wa rehema zake Allah mtukufu, wa rafatihi, na upole wake, biibadihi, kwa viumbe wake. Allah ni mpole, anajua siri, undani wa nyoyo za viumbe wake.
Akaweka taratibu zake za kisheria kama hivi. Aya inayofuata, qala Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a, wanawake waliozaa watoto, wanawake waliojifungua wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili. Liman arada an yutimma ar-radha'a, kwa anayetaka kutimiza muda wa kumnyonyesha mwanawe. Sharia ya dini, mtoto anyonye kwa mamake miaka miwili kamili. Walwalidatu, akina mama waliozaa, yurdi'na auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Na hii ni miaka tunahesabu kwa huu mwezi mwandamo, kwa mujibu wa luna kalenda, sio solar kalenda. Liman arada an yutimma radaa, kwa anayetaka kutimiza muda wa kunyonyesha, muda muwafaka wa kumnyonyesha mtoto ni miaka miwili kamili. Wa ala almauludi lahu, na kwa baba ambaye ndiyo aliyesababisha huyu mtoto kuzaliwa. Wa ala almauludi lahu, ni jukumu la baba wa huyu mtoto, rizquhunna, riziki za hao mamama waliowazalia watoto, wa kiswatuhunna, na mavazi yao hao mamama waliowazalia watoto, bil maarufi, kwa wema. Yani in case mume alimwacha mke wake na alipomwacha alikuwa ni mjamzito, basi anapaswa kumtunza kwa kipindi chote cha eda, na eda ya mjamzito ni mpaka ajifungue mimba yake. Na kwa sababu huyu baba ndiye aliyesababisha mimba ya mtoto huyu, hata kama huyu mama kamwacha, mama sasa atakuwa na jukumu la kumtunzia mwanawe. Kwa hiyo baba wa mtoto huyu aendelee kutoa huduma za huyu mtoto, na ili mtoto apate huduma amtunze na mama anayemtunzia mwanawe, kwa sababu huyu mtoto ananyonya, mama anahitaji maziwa. Kwa hiyo apate mama lishe bora, yatengenezeke chakula cha mtoto. Sio adabu, ndio sheria ya Allah. Wewe si umemwacha ana mtoto wako? Wewe ukipewa mtoto huwezi peke yako kumlea. Wewe huna maziwa ya kumnyonyesha, maziwa anaye yule mama ambaye ushamwacha. Sasa kwa kipindi ambacho ana mwanao mchanga na mama anaambiwa amnyonyeshe kwa muda wa miaka miwili, basi baba wa mtoto yule, hata kama yule mama kaachana naye, ampe huduma za chakula na mavazi kama kawaida kwa kipindi chote hicho, lakini hakomolewi. Allah akatumia lugha bil maarufi, kiasi cha uwezo wako. Kama unazo utoe kwa kiasi cha uwezo wako. Huna, unazo kidogo, hizo hizo kidogo zikasimu, upate zako za mahitaji ya lazima na matunzo ya mtoto wako. La tukallafu nafsun illa wus'aha, anasherehesha neno bil maarufi. Wa ala almauludi lahu, na jukumu la baba ambaye ndo mwenye huyu mtoto, rizquhunna, riziki za hao mamama wanaowanyonyeshea watoto wao chakula yani, wa kiswatuhunna, na mavazi ya hao mamama wanaowatunzia watoto wao, wawape mavazi bil maarufi, kwa wema, kiasi ya uwezo wa huyu mume au huyu mwanamme au huyu baba. La tukallafu nafsun, haikalifishwi nafsi ya mtu, hailazimishwi jambo ila usaha, isipokuwa lililo ndani ya uwezo wake. Kama huyu baba ana kipato kizuri, atoe kwa mujibu wa kipato chake. Kwenye Suratu Talaq imefafanuliwa vizuri, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, mwenye kipato kizuri atoe kwa mujibu wa kipato chake. Madamu ana kingi, atoe kingi cha matunzo ya mtoto.
Waman qudira alaihi rizquhu, na yule ambaye Allah kamjalia riziki zake haba, falyunfiq, na yeye pia atoe, bil maarufi, kwa kiasi cha uwezo wake. We hata kama una sevu shilingi 5,000, basi katika 5,000 toa mahitaji yako ya lazima, zingine zipeleke kwa mtoto. Kila siku fanya hivyo kwa kiasi cha uwezo wako. La tudarra walidatun biwaladiha, huduma kwa yule mama ni lazima, kwa sababu na yeye hana means ya kupatia chochote, lazima ahudumiwe. Kwa hiyo kuto kuhudumiwa ni kudhuriwa yule mama, anawekwa katika madhara. Kwa hiyo Allah anasema kaamua baba atoe huduma, kwa sababu asipopeleka huduma anamdhuru yule mama, atamdhuru na mtoto wake pia. Inafahamika hivyo eh? Na huku upande wa mama nako wasije wakamkomoa huyu baba, wakamwambia hapa lazima ulete milioni, wakati hanayo, hana pa kuivumbua, kwa sababu si umemwacha huyu, umemwachia mtoto, ulikuja kumchukua hapa ulimkuta na mtoto. Kwa hiyo Allah akatoa hukumu yake, katumia neno bil maarufi, alafu akalifafanua, la tukallafu nafsun illa wusaha, haikalifishwi nafsi ya mtu kwenye haya matumizi isipokuwa kiasi cha uwezo wake. La tudarra walidatun, huyu mwanamke aliyezaa asidhuriwe biwaladiha, kwa sababu ya mwanawe. Yani kukaa na mtoto anayehitaji huduma na yeye mama hana huduma ni kumdhuru huyu mama na kudhurika kwa mtoto pia. Kwa hiyo mama asidhuriwe kwa sababu ya mtoto aliyeachiwa. Ndo Allah akatoa maamuzi apewe huduma. Wala mauludun lahu, lakini pia na upande wa pili asidhuriwe huyo baba wa yule mtoto, biwaladihi, kwa sababu ya mtoto wake. We umeleta kinda lako hapa, lazima ulete hichi, lazima ulete hichi, wakati mnajua uwezo hana. Neno bil maarufi linafafanuliwa, muzingatie pande zote mbili. Huku kwa mama kuna hitaji huduma, lakini pia paangaliwe na uwezo wa huyu baba, uwezo wake, machumi yake, bil maarufi. Wa ala alwarithi mithlu dhalika, jukumu hili alilotwishwa baba linakwenda kwa warithi vile vile. Yani baba, kama huyu baba kafa, basi jamaa wa huyu baba wachukue nafasi yake, wamhudumie yule mtoto wao. Wa ala alwarithi, jukumu hili alilopewa baba linakwenda kwa warathi wake, jamaa zake, watekeleze huduma hizi. Kama kuna mtoto wao kwa mwanamke aliyeachwa na mtoto wao, basi wamhudumie yule mtoto na wamhudumie yule anayemtunza mtoto, mama. Fa in arada fisalan an taradhin minhuma, ikiwa watataka kumwachisha, yani baba akakaa na jamaa zake wakajadili suala la kupeleka huduma kwa yule mama lina ugumu wake kwa sababu moja mbili tatu. Sasa kama vipi mimi nitakwenda kuchukua mwanangu tu, atakuja kukaa hapa kwa shangazi yake, hapa fulani atamnyonyesha, atapatiwa mnyonyeshaji mwingine. Sasa pakapangwa maamuzi ya kwamba yule mtoto akachukuliwe kwa mama yake mzazi, akapatiwe mnyonyeshaji mwingine au mlezi mwingine. Hili pia Allah kalizungumzia kwenye hii aya. Fa in arada fisalan, watakapotaka kumwachisha yule mtoto kukaa kunyonya kwa mama yake, lakini suala la kumwachisha an taradhi minhuma lifanyike kwa maridhiano ya wote wawili, usitumike ubavu, ubabe. Mwanangu unachukua, mama akisema mi nataka nikae naye mwanangu, msimlazimishe kumnyang'anya mwanawe kwa nguvu. Lazima papatikane maridhiano, munafanya heavy discussion, maamuzi yaridhiwe pande zote mbili, mama awe radhi na baba awe radhi, wamwachishe huyu mtoto kwa mama yake, wampe mlezi mwingine. Hili linawezekana, sharia inakubali. Fa in arada fisalan an taradhin minhuma, watakapokusudia kumwachisha huyu mtoto kwa mama yake, lakini kwa maridhiano ya pande zote mbili, baba na mama. Watashaurin, na baada ya kushauriana, kila mmoja anajenga hoja zake, amkinaishe mwenzake kwa hoja. Antaradhi minhuma watashaurin, waridhiane baada ya kushauriana. Kama yatapatikana haya, wakaamua wamtenganishe mtoto na mama yake, fala junaha alaihima, hapatakuwa na kosa kwa wote wawili, kwa baba wala kwa mama, kwa sababu inawezekana na sheria inakubali mtoto kunyonya kwa mama mwingine asiyekuwa aliyemzaa. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, na kama nyinyi mababa mtataka kuwanyonyesha watoto wenu kwa mnyonyeshaji mwingine asiyekuwa mama yake mzazi, fala junaha alaikum, hapana kosa kwenu. Idha sallamtum ma ataitum bil ma'rufi, lakini na huyo mwingine mnyonyeshaji anayekwenda kupewa mzigo asiwe ndo kaachiwa mzigo tena, ile huduma na yeye apewe kama kawaida. Mtakapotaka kumuondoa mtoto kwa mama yake mzazi, baada ya kuridhiana na kushauriana baba na mama wa huyo mtoto, ili mtoto huyu akapelekwe kwa mnyonyeshaji mwingine, fala junaha alaikum, hapana kosa kwenu. Lakini idha sallamtum, mtakapokabidhi au mtakapopeleka, ma ataitum, kile ambacho mnapaswa kumpa huyo mnyonyeshaji mwingine, maana naye lazima awezeshwe apate kula ya kutosha, lishe ya nguvu, na yeye atengeneze maziwa, huyu mama yeye mwenyewe awe na afya, ndipo iangaliwe afya ya mtoto. Kwa hiyo na yeye apewe chochote, sio ndo kaachiwa mzigo tena, kaachiwa tu anakula shelisheli la kuchemsha, siku nyingine anapata dagaa la kuosha, siku nyingine hapati, anakamua shelisheli kwa matembele au mtoriro, alafu mtegemee afya ya mtoto iwe nzuri. Hapana, mumwezeshe huyu mama atakayenyonyesha, mumpe kitu bil maarufi, na hapa imetumika kiasi ya uwezo. Kuna kingi apewe kingi, kipo cha mata yasar hicho hicho mkijalie cha kumpa mama kwa matunzo ya mtoto, na chengine atatumia baba mwenyewe kwa mahitaji yake ya lazima. Wattaqullaha, hizi pia ni mipaka ya Allah, mcheni Allah. Waalamu, na mujue enyi waumini, anna Allaha bima taamaluna basir, hakika Allah munayoyafanya yote anayaona, anayahifadhi, na ndo kwa haya mtakuja kulipwa siku ya kukutana naye. Yani msighafilike na hilo, mcheni Allah na mjue kwamba munayoyafanya yote Allah anayaona. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini, wanawake waliojifungua wanapaswa wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili. Maana ya maneno alwajibu ala alummahati, kilichowajibu kwa mama waliozaa, an yurdi'na auladahunna, ni kuwanyonyesha watoto wao, ile kwa kitaalamu inaitwa breast feeding, maziwa ya mama, sio kwenye chupa maziwa ya ng'ombe au ya kopo. Mamama waliozaa wawanyonyeshe watoto wao haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Alwajibu ala alummahati, ni wajibu kwa mamama, an yurdi'na auladahunna, kuwanyonyesha watoto wao, limuddati sanataini kamilataini, kwa muda wa miaka miwili kamili. Tarehe ile aliyozaliwa mpaka ikafika tarehe kama ile mwakani, mwaka ifike na tarehe kama ile mwakani, utakuwa ni mwaka wa pili anaachishwa.
Miaka miwili kamili. Liman arada an yutimma radaa, kwa yule mtu anayetaka kutimiza muda wa kumnyonyesha mtoto. Muda kamili wa mtoto kunyonya ni miaka miwili kamili. Yani idha shaa alwalidani, watakapotaka wazazi wawili, baba na mama, itmama radaati, kutimiza muda wa kumnyonyesha mtoto, wala ziyadata alaihi, wala hapana ziada juu ya huo muda, ni miaka miwili kamili. Wengine wanasema hupigwa na basi njiani, hawatimizi watoto muda wa kunyonya, mimba nyingine tayari, na ikishatinga mimba mtoto huyo akiendelea kunyonya maziwa yanamdhuru, kwa hiyo anaachishwa mapema. Inatokezea. Na ikitokezea hivyo, sio kwamba watu watapata dhambi, lakini muda kamili wa kumnyonyesha mtoto ni miaka miwili kamili. Wa alal mauludi lahu, na kwa kipindi cha kumnyonyesha mtoto ni jukumu la baba wa huyo mtoto. Almauludu lahu ni huyo baba aliyemzalisha huyu mtoto. Ni jukumu la baba rizquhunna, kuwapa hao walezi wanyonyeshaji riziki zao, yani chakula. Hata kama umemwacha, unampa huduma ya chakula kwa kipindi chote hicho. Wakiswatuhunna, na mavazi. Kama ulikuwa una utamaduni kila mwezi kumkatia nguo, uendelee tu na utamaduni wako ule ule, awe smart, awe nadhifu, ale ashibe, alafu awe msafi, apige pamba zake mwenyewe za nguvu, anakulelea mwanao bil maarufi, lakini bil maarufi, kwa wema. Wengine wanakata nguo mwaka mara moja, basi amaintain hiyo hali, kila mwaka anampatia nguo. Wengine kila wiki, wengine kila mwezi, na wengine kila ikialikwa harusi unapewa, kuna sare hiyo, kuna sare uendelee. Yani wala alabi, ni jukumu la baba wa huyo mtoto, nafaqat alwalidati, kutoa huduma za lazima za matumizi ya chakula na nguo kwa mamama almutallaqati, mamama ambao wamepewa talaka. Kama ni mkeo ndo unatoa huduma kama kawaida kwa mkeo, lakini hii pametiririshwa aya za kuacha. Ukimwacha mama, ukimwacha mke na umemwachia mtoto, upeleke huduma za mtoto. Unapeleka chakula kwa muda wote ambao mtoto ananyonya. Wakiswatuhunna, na upeleke mavazi, umvishe nguo huyo mama kwa muda ambao ananyonyesha mtoto. Bima huwa mutaaruf, bima huwa mutaaraf, biduni israfin, kwa kiasi cha uwezo wa huyu baba, bila ya kufanya israfu. Asifanye israfu wala taktiri, wala asifanye ubakhili. Apeleke huduma zinazohitajika za lazima kwa kiasi cha uwezo wake, bila ya israfu wala kufanya ubakhili. Ana uwezo wa kutoa 10, anapeleka 3, asifanye hivyo. Ana uwezo wa kupeleka 10, apeleke 10. Litakwimi bikhidmatihi haqa alqiyami, ili asimamie huduma za huyo mtoto inavyostahiki kusimamia huduma zake. Baba ndio mtoaji wa huduma, mama analea. La tukallafu nafsun, hailazimishwi nafsi ya mtu hapa. Yani Allah hajataja kima utoe kiasi gani kila wiki, kila mwezi, kila siku. Kasema bil maarufi. La tukallafu nafsun, kwa sababu kasema bil maarufi, halazimishwi mtu jambo kufanya na sheria ila usaha, isipokuwa jambo lililo ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo mwenyewe ujiangalie, na ukijiangalia ujue na wewe unaangaliwa. Kama unacho unafanya ubakhili, anayekuangalia anajua. Wewe ushaambiwa toa kwa kiasi cha uwezo wako, jipime mwenyewe uwezo wako, toa huduma. Hamlazimishi Allah kiumbe wake jambo lililo nje ya uwezo wake. Kwa hiyo wewe uwezo wako unaujua mwenyewe, na aliyekupa ile agizo anaujua uwezo wako, usimdanganye. Yani La takunu nafaqatu biqadri taqati, yani takunu nafaqatu, haya matumizi yaliyoagizwa hapa yawe biqadri taqati, kwa kiasi cha uwezo wa mtoaji huduma. Liannahu taala, kwa sababu yeye Allah mtukufu, la yukallifu nafsan illa wusaha, hamlazimishi mtu jambo ila analo uwezo nalo. Ambiwa funga kwa mfano, lakini ukiwa mgonjwa uko safarini, kula. Nenda Maka, lakini uwe na uwezo wa kushika njia ya kukupeleka huko. Jambo ni lazima, ni faradhi, lakini pameambatishwa na uwezo. Huna uwezo, na aliyetoa agizo anajua kweli uwezo huna, hawezi kukuadhibu kwa sababu hukutekeleza hija, na anajua uwezo wa kwenda hija huna. Kwa hiyo wewe kwako, madamu uwezo huna, ukalifishwi kwenda kuhiji. Zaka ni nguzo, na wewe unahangaika pato lako la kijungujiko, hujafikisha nisabu ya mali ambayo inapaswa itolewe zaka, kwa hiyo huna cha kupitiwa na mwaka. Hutoadhibiwa kwa sababu katika maisha yako hujawahi kutoa zaka, lakini unacho cha kutoa zaka, ukaplay tricky, ukapanga matokeo ili usitoe, anakujua aliyekuagiza. Hajakupa agizo akalazimisha ulitekeleze, ila unalitekeleza lililo ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo uwezo wako unahangaika, unachopata zingatia, una mtoto, una mke, una hivi, wanapaswa uwape huduma, umekalifishwa wewe kuwahudumia. Kasema neno bil maarufi, sasa hii ni sherehe yake hiyo maarufu. Allah hamlazimishi mtu jambo lililo ndani, lililo nje ya uwezo wake. Kwa hiyo toa huduma, toa huduma kwa kiasi cha uwezo wako, na watu wa pande zote wajue hivyo, uwezo wake huyu uko hivi, wasimlazimishe, wasimtweze wakampa majukumu ambayo hawezi kuyatekeleza. La tudharra walidatun biwaladiha, pameagizwa patolewe huduma kwa sababu asidhuriwe huyu mama aliyezaa, asipate madhara kwa sababu ya mtoto aliyezaa, akateseka na ulezi peke yake, wakati mtoto hakumpata peke yake, asaidiwe kulea mtoto. La tudharra walidatun, asidhuriwe mama aliyezaa, biwaladiha, madhara yakamfika kwa sababu ya mtoto wake. Yani kuwa na mtoto ikawa ndo sababu ya kuishi kwa idhlali, akaishi kwa mashaka, asaidiwe. Wala mauludu lahu, na pia upande wa pili asiteswe baba, asidhuriwe baba, biwaladihi, kwa sababu ya mwanawe. We kuna kinda lako huku, kuna hivi tena, na maneno ya kashfa, matusi nini, akalazimishwa lazima apeleke kitu asichokuwa na uwezo nacho. Inafahamika hivyo eh? Kwa hiyo pamezingatiwa pande zote mbili, neno bilmaarufi. La yudharra alwalidani bilwaladi, hawa wazazi wawili mama na baba wasifanyiwe madhara kwa sababu ya mtoto. Hata kama pamepita jambo lisilopendeza, wameachana, wazazi wa pande mbili watakuwa wanakani, wanachuki, wana hasira, lakini wanatakiwa wawe na insafu kwenye jambo hili. Asidhuriwe mama kwa sababu ya mwanawe, wala asidhuriwe baba kwa sababu ya mwanawe. La yudarra alwalidani bilwaladi, wazazi wawili hawa wasiingizwe kwenye madhara kwa sababu ya mtoto. Fayufarrita fi taahudihi wa yuqassira ma yanbaghi lahu. Kwa mfano, baba ana uwezo, anacho kiasi fulani kwa uwezo wake, asipeleke huduma pungufu kwa mama, wakati uwezo wa kupeleka huduma za kutosheleza upo, apeleke. Na baba naye Asilazimishwe kupeleka huduma zaidi ya uwezo wake, wakati inajulikana uwezo wake mdogo. Nimetangulia kusema aya ya Suratul Mujadila imesema wazi, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, mwenye nacho atoe kingi kwa kiasi cha uwezo wake, madamu anacho, apeleke huduma za kutosha. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, aliyekadiriwa riziki zake na yeye hana dharura asipeleke huduma, madamu kuna mwanawe, apeleke huduma kwa kiasi atakachojaliwa na Allah. Kwa hiyo madhara hayatakiwi pande zote mbili, asidhuriwe mama wala asidhuriwe baba kwa sababu ya mtoto. Au yudhara ahaduhuma al-akhar bisababi alwaladi, au hawa wazazi wawili mmoja akamdhuru mwenziwe akamfikishia mashaka kisa mtoto, wasifanyishiane hivyo. Fatarfadhu al-ummu irdaahu, kwa mfano mama akasema mimi mtoto simnyonyeshi, kamzaa, lakini wengine wako wana ujasiri huo, chukua mwanao hukunikuta na mtoto mimi, na anajua baba hana maziwa. Unaona? Kwa hiyo anamkomoa, chukua mwanao, kitoto kichanga. Sasa hapa itakuwa anakomolewa baba. Litadhurra abahu bitarbiyatihi, mama akifanya maamuzi haya anamdhuru baba wa huyu mtoto, kumlazimisha amlee mwenyewe. Anajulikana baba si mleaji wa mtoto, kwa kukaa naye nyumbani, akilia akitaka maziwa amnyonyeshe, amnawishe, afanye hivi, anakomolewa baba. Wayanzau labu lwalad minha, au madhara mengine ni baba kufosi kutumia nguvu yake, akenda akamnyang'anya mama mtoto, japo mama anataka kukaa na mwanawe, akasema mimi nataka mwanangu utanipa. Idraran biha, anafanya kitendo hicho kumfanyia madhara yule mwanamke, mke wake alokuwa. Ma raghbatiha fi irdaihi, pamoja na kwamba mama mwenyewe anataka akae na mwanawe amnyonyeshe, baba akamchukua kwa nguvu, sema naye mnyonyeshaji, mwanangu atakwenda kulelewa vizuri, nachukua mwanangu. Akamwacha mama na masikitiko, majonzi, vilio. Wasifanyishiane hivi. Ndio maana kule ikaja maneno wazungumze, waridhiane, washauriane. Wakataposhauriana watafikia maamuzi yameridhiwa pande zote mbili, ndo amchukue baba mwanawe amuondoe kwa mama yake. Wasifanyishiane mambo ambayo yanawadhuru, yanaweza yakamdhuru mtu kisaikolojia, akapata presha, akagoma kula, akadhofu hali yake kwa sababu ya maamuzi tu. Liyaghidha ahaduhuma sahibahu, wazazi wawili wasifanyishiane matendo ambayo mmoja atakuwa anampandisha hasira, anamuudhi mwenziwe. Qalahu Mujahid, kauli hizi amezisema Imam Mujahid. Wa ala alwarithi mithlu dhalika, hii jukumu la kutoa huduma kwa mtoto kapewa baba, almauludu lahu, lakini baba kama hayupo, pengine kaenda majuu, warithi wake hapa wachukue nafasi yake yule baba, wapeleke huduma. Baba wa huyo mtoto kama hayupo, basi babu, yani baba wa huyo baba wa mtoto avae uhusika hapa, apeleke huduma za matunzo ya mtoto, au mwingine yoyote anayehusika. Wa ala alwarithi mithlu dhalika, na warith atachukua jukumu hilo alilopewa baba. Yani wa ala alwarithi mithlu ma ala alwalidi, jukumu la warith ni sawa sawa na jukumu alilopewa huyu walidi, yani baba mzazi wa huyo mtoto, walidi tifli, mtoto wa huyo baba wa huyo mtoto mchanga. Jukumu gani anabeba warithi hapa? Min alinfaqi ala alummi walqiyami bihuquqiha, atoe huduma kwa huyu mama mwenye mtoto mchanga na asimamie haki zake zote.
Kama mwenyewe baba hayupo, basi warith atachukua hiyo nafasi, apeleke huduma kwa mama mwenye mtoto mchanga na ampe haki zake zote. Wa adami liidrari biha, na jukumu hili wamepewa mawarith, wasifanye jambo la kumdhuru huyu mama kwa sababu ya mtoto. Walmuradu bihi, makusudio ya maneno haya yaliyosemwa hapa, warithul abi, ni warithi wa huyu baba, yani jamaa zake baba. Waqila, na panasemwa vile vile warithu sabii, ni warithi wa huyu mtoto, mtu mwenye dhamana ya matunzo ya mtoto huyu. Wal awwalu ikhtiyaru Tabari, hii kauli ya kwanza kwamba ni warithi wa huyu baba ndiyo chaguo la Imam Tabari. Wali una daraja zake, asipokuwepo fulani nafasi hiyo anachukua fulani, kama fulani hayupo anachukua fulani, basi inakwenda kwa ngazi kama hivyo. Mradi mtoto huyu ana pande mbili, ana kuumeni na kukeni. Kwa hiyo matunzo yake, matunzo ya mtoto huwa yako kuumeni, yani kwa baba. Kwa hiyo huyu baba naye kama hayupo, anao watu wake wa kuchukua nafasi yake, walisimamie hili jukumu la matunzo na makuzi ya mtoto. Fa in arada fisalan, aya inaendelea kusema, ikiwa wazazi wawili watataka kumwachisha, antaradhi minhuma, suala hili lifanywe kwa maridhiano ya pande zote mbili, kwa baba na kwa mama. Watashaurin, na lifanyike baada ya kushauriana. Panafanywa mashauriano, maazimio yatakayotokea hapo ndo yatafanyiwa kazi. Fala junaha alaihima, watakaposhauriana na wakakubaliana, hapana tatizo kumwachisha mtoto kwa mama yake na malezi yakapelekwa kwa mtu mwingine. Yani fa idha tafaqa alwalidani, watakapowafikiana baba na mama wa mtoto, ala fitamihi qabla alhaulaini, wamwachishe maziwa huyu mtoto kabla ya miaka miwili. Watakapowafikiana baada ya kujadiliana, baba na mama wamwachishe maziwa mtoto kabla ya miaka miwili. Waraaya, na wakaona wawili hawa baba na mama, fi dhalika maslahatu lahu, maamuzi hayo wanayotaka kuyachukua hayana madhara, yana maslahi kwa mtoto. Baada tashauri, lakini wafanye maamuzi hayo baada ya kushauriana. Fala ithma alaihima, hawatopata dhambi kumwachisha maziwa kabla hajafikia miaka miwili. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, na mtakapokusudia, mtakapotaka kuwanyonyesha watoto wenu kwa mama mwingine, mnyonyeshaji mwingine, fala junaha alaikum, si makosa kwenu. Na hii ilikuwa ni tabia ya Waarabu kabla ya Uislamu. Anajifungua mtu, halafu wanakuja watu wanatafuta tenda ya kwenda kunyonyesha watoto. Kwa hiyo inawezekana akazaliwa mjini, akaenda akalelewa ng'ambo, akanyonyeshwa na mama mwingine mpaka akawa mkubwa. Imekubalika na Uislamu na si jambo baya. Mtakapotaka kumnyonyeshesha mtoto wenu maziwa ya mama mwingine asiyekuwa mama yake mzazi, fala junaha alaikum, sio kosa kwenu. Idha sallamtum ma ataitum bil ma'rufi, itakapokuwa huyo mama anayekwenda kukabidhiwa ulezi naye mnampa chake mtakachokubaliana kwa wema, kitakachokidhi haja. Yani wa in aradtum ayuha al-aba, mtakapotaka enyi mababa, an tatlubu murdi'atan liwaladikum, kumtafuta mama wa kunyonyesheeni mtoto wenu, ghaira al-ummi, zaidi ya huyu mama yake aliyemzaa, bisababi ajziha, pengine sababu huyu mama hana maziwa, huyu mama aliyezaa hana maziwa ya kumnyonyesha mtoto, au hali yake ya kiafya sio nzuri, au sababu nyingine yoyote ile.
Mtakaposema basi tumtafute mama atakayenyonyesha mtoto huyu, anasema Allah sio tatizo. Au iradatiha azawaja fala ithma alaikum, kwa nia njema, kwa sababu zilizotajwa hapa, akaamua mume amchukue mtoto ampeleke kwa mnyonyeshaji mwingine kwa sababu ambazo zinakubalika, fala ithma alaikum, sio dhambi kwenu kufanya hivyo. Sharitatan, kwa sharti kwamba antadfa'u laha ma anfaqtum alayhi, huyo mama mnayekwenda kumpa jukumu la ulezi mumpe huduma, matumizi mtakayokubaliana, minal ajri, katika malipo yake ya kazi ya kukutunzieni mtoto. Mnakubaliana, mimi mtanipa kiasi fulani kila wiki, kila mwezi, nataka na hichi na hichi na hichi. Unapeleka yale mahitaji, alafu mtoto wako atunzwe huko. Sio kosa kufanya hivyo. Fa innal murdi'a idha lam tukram, kwa sababu mnyonyeshaji wa mtoto asipotunzwa, asipofanyiwa ikramu na yeye, la tahtamu bitifli, atamtelekeza mtoto, hatolipa umuhimu suala la kukutunzieni mtoto. Mtoto atadhofu, atatoka asubuhi ende zake kondeni, atakiata kitoto kinalia, mimi sipati chochote kwa huyo mtoto. Kwa hiyo abebwaye hujikaza. Mpeni huduma huyu mama, atakuwa na yeye na hamu na mapenzi ya kukutunzieni mtoto wenu. Wala tuni biirlaihi, kama hamkumpa ikramu huyu mama mnyonyeshaji, hatoshughulika kabisa na suala la kumnyonyesha. Atamnyonyesha pale atakapoona yeye inafaa, wakati atakapopenda yeye. Kwa hiyo mumwezeshe afanye ile kazi ya kukuleleeni mwanenu. Wattaqullaha, na mcheni Allah, waalamu, na mujue, anna Allaha bima taamaluna basir, hakika Allah haya mnayoyafanya leo hapa duniani penu anayaona, anayahifadhi, na yote haya mnayoyafanya hapa ndio atakayokuja kuwalipa. Kwa hiyo mfanye vile anavyowaelekeza vizuri kabisa, kazi zenu zikubalike na zidhaminiwe malipo na Allah subhanahu wa ta'ala. Raqibullaha fi jamii afalikum, chungeni kutokumuudhi Allah kwenye matendo yenu yote, muchunge msije mkamkosea. Fa innahu ta'ala, kwa sababu yeye Allah mtukufu, la yakhfa alayhi shay'un, hakijifichi chochote kwa Allah, min aqwalikum wa ahwalikum, kutokana na maneno yenu mnayoyasema yote anayajua, na hali zenu mlizonazo zote anazijua. Kwa hiyo mchunge, mukae vizuri, ili amali zenu azihifadhi vizuri, ziwe na thamani siku ya kuja kulipwa. Mkifanya vibaya mtakuja kukuta malipo mabaya hayatowaridhisha. Chungeni, mcheni Allah na mjue Allah anaona kila kitu, na sio haishii kuona tu, anachokiona bimaana kakihifadhi, na hicho hicho ndo atakachokuja kukulipeni. Kwa leo inshallah inatosha hii aya moja. Narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walwalidatu, na mamama waliojifungua watoto, mamama waliozaa, yurdina auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao, haulaini kamilaini, miaka miwili kamili, liman arada an yutimma radaa, kwa anayetaka kutimiza muda wa kunyonya. Muda uliokamilika wa kunyonyesha mtoto ni miaka miwili kamili. Wa ala almauludi lahu, na kwa muda wa mtoto kunyonya ni jukumu la baba wa huyo mtoto. Rizquhunna, riziki za hao wanawake wanaowalelea watoto wao, chakula. Wa kiswatuhunna, na nguo, wawape chakula na nguo, bil maarufi, kwa kiasi ya uwezo. La tukallafu nafsun illa wusaha, halazimishwi mtu kufanya jambo ila lililo ndani ya uwezo wake. Analazimishwa afanye jambo ambalo analiweza. Kwa hiyo madamu ulishakuwa baba, lazima uweze kulea mtoto, ili unaliweza kwa kiasi cha uwezo wako, ulee mtoto. La tudarra walidatun, asidhuriwe mama wa mtoto, biwaladiha, kwa sababu ya mwanawe. Yani yeye kuishi na mtoto ikawa ni adhabu hapa duniani, huduma hana, hali yake dhofu, alafu mkamtelekeza. Wala mauludun lahu, wala asidhuriwe baba naye pia, biwaladihi, kwa sababu ya mtoto wake. Kisa akapeleka mtoto tena akakomolewa, akalazimishwa mambo yaliyo nje ya uwezo wake. Msifanyishiane hivyo baada ya kuachana. Ndio ile mnakaa kwa wema na mnatengana kwa ihsani. Haya yote ni ihsani. Mmefahamiana eh? Yote yanakuja katika ihsani. Mshaachana, lakini bado kuna majukumu ambayo yanawahusu nyote. Kuna sehemu mtapaswa nyote muwajibike, haswa mkizaa. Wa ala alwarithi mithlu dhalika, jukumu hili alilopewa baba ni jukumu pia kwa warithi wa huyu baba. Kama yeye baba hayupo, watu wake wasimamie suala la malezi ya mtoto. Fa in arada fisalan an taradhin minhuma, baba na mama wakiamua wamwachishe mtoto maziwa, lakini kwa maridhiano yao wote wawili, watashaurin, na kushauriana, wakae washauriane, kila mmoja ajenge hoja zake, mwingine apinge hoja za mwenziwe, ajenge zake. Mwisho wa mijadala yao watafikia pahala wakubaliane jambo. Wakikubaliana wamwachishe kabla ya muda wa miaka miwili, pengine kanyonya mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, wakasema kwa sababu hii na ile inabidi tumwachishe. Wakishakubaliana hakuna tena hapo undani, madonge, majungu, basi fala junaha alaihima, sio kosa kwa wote wawili, baba na mama, kumwachisha mtoto kabla miaka miwili. Lakini kutakuwa kuna sababu, baada ya kujadiliana sana wote wataridhika nazo. Wa in aradtum an tastardhi'u auladakum, na mtakapotaka nyinyi mababa kuwanyonyesha watoto wenu kwa mama mwingine, mnyonyeshaji mwingine, yani aondoke kwa mamake mzazi akanyonyeshwe na mnyonyeshaji mwingine, fala junaha alaikum, sio kosa kwenu kufanya hivyo. Lakini idha sallamtum ma ataitum bil ma'rufi, mtakapompa huyo mnyonyeshaji mwingine mtakacholazimika kumpa baada ya kukubaliana, bil ma'rufi, kwa wema, yani na yeye apewe huduma za kumtunzia mtoto. Wattaqullaha, na mumche Allah. Waalamu, na mjue, anna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah mnayoyafanya anayaona. Fanyeni mnayoyafanya, lakini mjue mnayoyafanya hapa Allah anayaona, na siku ya kurudi kwake mtakwenda kuyakuta kama mlivyofanya, mtayakuta vile vile yametunzwa, yamehifadhiwa. Kwa hiyo mfanye vizuri ili mkakute mazuri, na muogope kufanya mabaya ili msende mkakuta mabaya yakawakera. Fanyeni vizuri. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam Sheikh.
Kidogo tutakwenda nje ya mada, nichelewa leo kidogo, chelewa kidogo, lakini mara nyingi na mimi napohudhuria sehemu kama hizi sipendi
Sogea hapa kidogo, sogea hapa mbele.
Nasema leo nilichelewa kidogo, ninapokwenda sehemu kama hizi mimi sipendi kukokotwa, nakuwa nauliza uliza. Baadhi ya siku nikaenda pale nikaa kidogo, nilisikia jambo nenda nje ya mada kabla ya Fathu Maka, kukombolewa ile Maka, eti Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali ile sala ya Idi al-Adha na kuchinja kabla ya kukombolewa Maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fanya hivi.
Sijui, sina ushahidi. Nikisema alifanya sina hoja, na nikisema hakufanya pia sina hoja.
Tuache hapo, tumalizie suala la mwisho.
Naam.
Leo watu wako pale Arafa, waona wakisha kuondoka pale, tunaambiwa siku ya pili inakuwa ni Idi.
Ndio.
Kuna wengine wanasema kwamba na wao wanakamilisha 9 yao hapa sasa, na siku yake nao wanasali Idi. Iko njia nyingine ukasali Idi hata siku ya pili, ya tatu, kubaliki?
Haikubaliki. Anasema kuna tofauti ya watu. Siku hizi dunia ni ndogo, wakisimama Arafa kule, hapa tunaona leo watu wale wamesimama Arafa, lakini sisi tunasema kwa si hapa leo mwezi 8, wale wao leo mwezi 9. Siku ndo ile ile, kama Jumamosi na kwa Jumamosi kote huku na kule, lakini wale mwezi 9 Jumamosi, leo mwezi 9, sisi Jumamosi mwezi 8 hapa, mwezi 9 yetu kesho. Mafahamiana eh? Sasa haya ni mtihani uliotukumba siku hizi, lakini kuna hadithi nyingi, isipokuwa watu wanatofautiana kwenye maana ya hizo aya za Qur'ani na wanatofautiana kwenye maana ya hizo hadithi. Umenifahamu eh? Sasa suala la ikhtilafu lipo, haliepukiki. Sisi hatupaswi kuzishabikia hizo ikhtilafu za watu. Kuna hadithi nyingi, mojawapo Mtume amesema saumakum yaumun tasumun wa fitrakum yauman tuftirun wal adha yauman tudahun, funga yenu ni siku moja mtafunga nyote, nyote mtafunga siku moja, na kufungua yenu fitri hiyo, yani Idi al-Fitri ni siku moja nyote mtafungua, na adha yauman tudahun, na siku ya udhiya ni siku moja nyote mnafanya udhiya. Sasa tunachukulia kwamba tuna tofauti ya masaa dunia hii hii, wengine sasa hivi hapa kwetu ndo jioni, wengine sasa hivi asubuhi, wengine sasa hivi usiku wamelala. Tutakuwaje na uniformity kiasi hicho? Sasa tunatiana mashakil, kila mmoja na uwezo wake wa kufahamu. Lakini cha ajabu, upande wa pili, wanaotumia solar calendar wanajua kwamba dunia ina tofauti ya majira, wengine asubuhi, wengine, lakini kama ni Jumamosi, dunia nzima inakuwa inaambiwa leo ni Jumamosi. Kama ni sikukuu ya wafanyakazi May Day, dunia nzima leo ni May Day, tarehe mosi Mei. Pamoja na kwamba wengine wako usiku, wengine mchana, wengine asubuhi, lakini ni siku moja ile ile. Dunia ni moja. Pale panapoanza kuhesabika wakati ni pamoja. Sasa ikianza tarehe, basi watu wote ile tarehe inawazungukia kwa hizo nyakati zao. Hatujasema kwamba ikiadhiniwa adhana Maka na sisi tukimu hapa tuswali nao. Siku nyingine tunatofautiana. Wala hatujasema tukisikia mwezi umeonekana Maka basi na sisi tufunge nao au tufungue nao. Lakini sasa angalia suala hili la agizo la Mtume. Kama ingelikuwa Mtume yuko hai, Allah kamuweka mpaka leo, makao yake makuu yuko Madina, au tuseme yuko Maka. Najua Mtume yule leo anasimama Arafa, akitoka Arafa hapa kesho ndo itakuwa Eidul Adha, siku ya kuchinja kesho. Na yeye anatoa tangazo kwa umma wote, akihutubia hawahutubii watu wa pale alipo tu. Ukisikia kauli ya umakum, siku yenu, hawaambii jamaa zake Makureshi peke yao, anawaambia wafuasi wake wote popote walipo. Sasa leo ni Jumatatu na Maka leo Jumatatu pia.
Au kuna mtu anapinga hilo? Inamkinika siku moja iwe na tarehe mbili. Leo Jumatatu, lakini kwa Maka itakuwa mwezi 29. Kwa hapa kwetu mwezi 28. Inamkinika Jumatatu iwe na tarehe mbili. Wakati wa ukhalifa wa huyo anayeitwa khalifa wa tano, Omar ibn Abdul Aziz, dola ya Kiislamu ilikuwa kubwa kuliko hata Omar ibn al-Khattab. Mipaka yake ilikuwa imepanuka sana. Omar ibn Abdul Aziz makao yake makuu yeye alikuwa yako Sham. Mfahamiana eh? Sasa akitoa order, agizo pale, presidential order, linatekelezwa kwenye mipaka yote. Na wakati ule hakukuwa na simu kama sasa, hakukuwa na faksi, hakukuwa na TV. Mawasiliano yenyewe watu wapande farasi anayekimbia waende masafa marefu. Lakini order, kama tunavyojua, serikali haizungumzi kwa mdomo, serikali ni documents. Agizo limetoka tarehe fulani hijiria. Hizi tarehe fulani hijiria zitakuwa ngapi? Kama kila watu wana tarehe yao. Kumbukumbu za kiofisi kama ile dola yetu ingelikuwepo zingetunzwa kwa tarehe ya wapi? Au kila watu watunze kwa tarehe yao? Haya mambo mengine na akili utumie na logic. Sasa ninachotaka kusema, swali lako, mbona tunatofautiana tarehe ya ibada? Tunatofautiana kweli, lakini ni kwa sababu watu wote sasa hivi hatujali hiyo dini, tunajali maslahi yetu. Tuko kwenye vikundi, kwa hiyo kila mtu aliye kwenye kikundi fulani anatetea maslahi ya kikundi chake, kama ushabiki wa Yanga na Simba vile. Hatuko kiimani zaidi, tuko kiushabiki zaidi. Kwa hiyo watu wa kundi hili wanatetea maslahi ya kundi lao, wa kundi hili wanatetea maslahi ya kundi lao, na kila kundi linataka sisi ndo tuwe juu kuliko wengine. Lakini kama tungekuwa tunahitaji uniformity, sote tungejihesabu ni watu tuko chini ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Madhehebu yetu yangekuwa yale ya mtume mwenyewe. Mfahamiana eh? Sasa tunatofautiana kwa madhehebu yalokuja baada ya mtume, lakini tunatakiwa madhehebu yetu yawe ya yule mtume mwenyewe. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Tunatakiwa tumfate mtume, tusimpende tu kwa maneno na mashairi mazuri, tumfate. Sijui umenifahamu? Haya, inshallah. Naam Sheikh. Wa alaikum salam.
Kwanza sasa hivi kuingia sana juu ya swala la mtoto au wazazi mtoto wake na mama yake wanavyohakikisha labda. Swala langu ni hapa, baba mzazi ambaye kamuingilia mtoto wake wa kike, yaani kufanya naye mapenzi, akatokezea mume kutaka kumuoa, anayo haki huyu baba kusimama kama walii? Hilo la kwanza. La pili, mimi nina nyumba yangu mfano, na nyumba ile nakodisha dada hoa, na mimi nikaamua kwenda Maka, hija yangu itakuwaje?
Yaani mnaniuliza maswali magumu, mjue. Kwa mujibu wa ufahamu wangu, mtu ambaye atamuingilia mtoto wake wa kike aliyezaa, kwanza anakuwa akafanya kosa kubwa sana, na hiyo nafasi ya kuwa walii inakuwa imemtoka, hawezi kuwa walii wa huyo mtoto. Mfahamiana? Si mwaminifu. Mara nyingi panapotajwa hukumu za kisheria, hata za ushahidi tu mahakamani, tunaambiwa tuwe na mashahidi wawili waadilifu. Sasa huyu baba sio mwadilifu, maadala, hakunyooka, kapinda, hafai. La pili, mambo yote ya ibada yanayohitaji gharama, inasisitizwa hizi gharama ziwe zimepatikana kwa njia ya halali.
Gharama zinazopatikana kwa njia ya haramu Allah ndo anajua, lakini huwa hazinogeshi ibada, inaharibika. Anatakiwa mtu ajitahidi pato lake liwe la halali, chakula chake ale cha halali, mavazi yake avae halali, ndio aingie kwenye ibada kama ya sala, dua zinakubaliwa. Lakini mtu anayefanya ufisadi kwenye mapato, matumizi, kula na kuvaa, anakuwa anapoteza fursa ya kukubaliwa ibada zake na dua zake. Wallahu a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa nauliza hapa kwa hawa wale wanaopata ujauzito nje kabla ya kuolewa manake. Sasa wale nani sana anastahili kuchukua ule, na kama ni mzazi, kwa nini kuna baadhi ya wazazi wao wanakuwa wanawafukuza labda watoto wanakuwa wanawafukuza, wanawakataa, manake, na kama akifanya hivyo, je, anakuwa amepata dhambi au la? Sio, umeelewa hapo?
Nimekuelewa. Sasa ukiniuliza kwa nini wanawafukuza, mimi jawabu sina. Yaani baba ana mtoto wake wa kike, kachepuka kapata ujauzito, baba kahamaki kamfukuza mtoto wake. Sasa wewe unaniuliza mimi kwa nini kamfukuza? Nikujibu vipi? Wewe ulitaka mpende manake, ambaye basi niletee huyo bamkwe na hivi. Ala kuli hali mambo yakishaharibika ndio yanakuwa yameharibika. Tatizo kubwa ni kwamba hatuna usimamizi wa haya masala ya kisheria. Dini yetu ni dini yenye nidhamu kamili, ni mfumo kamili wa maisha. Kwa hiyo panahitajika pawe na uongozi, halafu zipo sheria, tunahitaji tuwe na mahakama kama ile mahakama ya kadhi iwe na pawa kamili. Haya ni masala ya kisheria na mahala pake pa kutafsiri sheria ni kwenye mahakama. Sasa hiyo mahakama haipo. Sasa hili huwezi kulichukulia hatua wewe mwenyewe mkononi, kusema huyu kazini nitampiga fimbo 100. Hiyo hukumu haitekelezwi na mtu binafsi wala familia. Na tuseme umchukue na ushahidi kamili umpeleke kwa kadhi, huyu mashahidi wanne wamemshuhudia kazini, tuambiwa basi mlete huyo jamaa tumuozeshe. Ndio kitakachofanyika, zaidi ya hicho hakuna. Sasa ujue tuna mapungufu kwenye dini nzima. Masala mengine yalikuwa yanahitaji yafanyiwe kazi kisheria, lakini sote tunaikataa hiyo sheria. Mimi na wewe pia tunaikataa. Ukipenda ndo hivyo, usipende ndo hivyo hivyo. Sasa kama mahala hakuna sheria, sheria ipo haifanyi kazi, usitegemee kutendeka insafu. Kila mmoja ataamua anavyoona sawa. Maana huyu sasa hivi siwezi kumpiga fimbo, kumuozesha huyu mwanamume wake mimi sitaki. Sasa nifanyeje? Mwingine ndo anaamua anamfukuza hapa kwangu nisikuone. Mwingine ataamua vinginevyo. Sasa haya masala, kwa nini kafanya hivi? Mimi sina jawabu, kwa sababu pahala pa kusimamiwa hayo masala hapafanyi kazi. Sasa kama tutakubaliana tufanye juhudi pafanye kazi, yote yanatatuka hayo ndani ya muda mfupi tu. Watoto wa mjini siku hizi wanakwambia dakika 0. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.